Mamia ya mashabiki wa mchezo wa soka mkoani Iringa na mikoa ya jirani wamejitokeza kwa wingi kwenye mazishi yaliyekuwa mlinda mlango wa timu ya Kagera Sugar David Buruhani aliyezikwa jana kwenye makaburi ya Makanyagio mjini Iringa. David Buruhani alifariki dunia Januari 30 akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo jijini Mwanza. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa kamili.
Safari ya mwisho ya aliyekuwa mlinda mlango wa Kagera Sugar inahitimishwa hapa Iringa kwa mwili wake kuagwa uwanja wa Samora, huku viongozi wa soka nchini wakisema David alionyesha uwezo mkubwa katika nafasi yake golini, akitarajiwa kuteuliwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kiukweli pengo lake ni kubwa na daima tutamkumbuka sisi kama Lipuli na familia ya wanamichezo kusini nyanda za juu Tanzania.
Kwa sababu mchezaji huyu alikuwa kama role model kwa wachezaji wengine wanaochipukia.
Akitoa salamu za shirikisho la soka nchini kwa niaba ya rais wa TFF Jamal Malizi, Eliud Mvela anasema wanamichezo wa Iringa na nchini kote watamwenzi marehemu David kwa kujituma uwanjani na kupaisha soka kimataifa.
Kwa amesikitika sana kwamba alikuwa na mipango naye katika timu ya taifa, aliamini angeweza kufikia hatua hii.
Wamepoteza kijana ambaye ni nguvu iliyokuwa ikitegemewa na hata ifikie mahala aweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki katika timu ya taifa.
Mazishi hayo pia yalihudhuriwa na wawakilishi wa timu alizowahi kuchezea David Buruhani, ikiwa ni pamoja na Lipuli, Maji Maji, Mbeya City na Kagera Sugar aliyoichezea hadi kifo chake.
Sisi tumekuja hapa kuungana nanyi katika majonzi kwa sababu David alikuwa ni mmoja wa watu waliotengeneza hii taswira ya Mbeya City inayoonekana sasa.
Ndio maana anasema sisi ni wahanga wakubwa kwa jinsi kilichotokea. Nadhani momentum yetu itapungua kwa sababu hata mechi ya juzi ya Mtibwa kwa kweli wachezaji walicheza katika mazingira magumu.
Marehemu David Buruhani aliyewahi kuwa kipa bora mwaka juzi ameacha mke na watoto watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Irene Mwakalinga,